Wewe ndio unauza chang'aa hapa, si ndio?
Ati chang'aa? Mimi chang'aa? Mimi hata sijawahi ona chang'aa na macho yangu hivi. Wacha tu nikwambie afande, this is a very respectable institution. Hata nyinyi mnakuchanga hapa mnakaa mnakula. Na pia kama ningekuwa nauza chang'aa swali, singekuwa inanuka kila mahali. Chang'aa inanuka vibaya my friend.
Na umejitetea sana.
Sasa nisipojitetea nani? Wewe, wacha kugonganisha hapo sufuria si upike.
Ulikuwa unaongelea nini?
Mimi nilikuwa nakwambia tu hiyo kusema ukweli, huyu ambaye amewaambia ya kwamba mimi nauza mvinyo hapa ni mtu mwenye anasikia vibaya kwa sababu wameangalia wameona upgrades tumefanya 2 3.
Upgrade.
Upgrade. Hapo nyuma yako kuna picha tunataka kuweka ya kufutia majensi hapo. Najua jensi wanapenda vitu visual. Ukiangalia hapa kuna benches ziko sawa na pia tumetenga kando pesa ya couch na cushion. Ikuwe fine dining experience.
Sawa, if you say so. Lakini kaa ukijua serikali iko na mkono mrefu na inaweza kushika pahali popote, sawa?
Wewe hapana, sio hapo.
Najua huwezi jua serikali inaweza kushika bahati mbaya. Alafu nikiwaangalia naona kana kama mko na tabasamu ya njaa. Naweza niwaekee njaa.
Sisi tuko sawa, tutakula siku ingine.
Bro, nimekuambia mara ngapi ujiongelee?
Wacha niwaekee njaa.
Wewe hata una mwili na unataka kukula, twende.
Wacha niweke.
Tutarudi.
Tango 1, tango 2.
Na leo serikali imesipa, sio kawaida. Endeleeni na kazi mzuri mnayofanya. Sasa ni lazima unipige na saa. Sasa kuanzia sungusha Onsongo mosongo akwe mwenda zake. Hiyo pandi imekuwa machozi pekee. Ah.
Hebu angalia kwa till hapo.
Oh, umeweka. Ah, wewe ndio kiogote.
Nimecheza hapo sawa.
Karibu sana.
Fiti fiti.
Karibu tena siku nyingine.
Shukran.
Sasa siku hizi ile pandi yenye inasika kuna jamaa wewe umetesa. Ah! Ase arego usonga. Nimenusa chlorine nikajua ni wewe. Wacha nikufungulie hapo. Ingiza. Acha jamba.
Ba maji na nusa aje wewe.
Lakini sasa pia wewe ni saa ngapi unakuja kwa kiazala? Nilikuambia saa hii kama unataka chagua starehe ama chagua kazi. Huwezi changanya zote mbili. Cheza na mshahara, sio kazi.
First and foremost, wacha presa. Tulia kidogo. Wacha presa.
Presa? What presa? Hapo ni mdi yako na presa.
Wacha nikwambie. Kwanza vile mimi nilienda kuchota maji. Watu wa mama wamejaa kwa line. Ilibidi kwanza niongoje ndio tap ifunguliwe, niongoje ndio maana nimechukua hii muda yote time. But next time nakupromise, hii ni the first and the last. Haita happen tena.
Na ndio nakwambia tunafaa kuingia kwa contract.
Contract hiyo unaingia aje?
Wewe wacha kunipepa avocado.
Ni nini hiyo kwanza ni nani?
Niko na pesa yako ngapi?
250. Na ya Kenya si ya Tanzania.
Sasa hiyo si utatembea tembea hivi hapa halafu.
Ah, Mosocho Finance nipe pesa yangu bana. Nishakufanyia kazi.
Hapana, ama fanya ache, wacha nikuwekee kwa simu. Oh, nimesahau kumbe unanga simu. Una survive ache Nairobi bila simu. Smoke signal.
Kwanza wewe ni mtu wa kukuja Nairobi. Mimi umejua mimi najua jiji kumanuva. Wewe umejua hujui kitu yote.
Manuva ya umemanuva kutoka Kenya hapa umekuja bado unanuka omena hapa ndio unaanza kuniambia manuva. Sio ndio juzi umemanuva gari ya wenyewe ikaanguka upside down ukafutwa kazi, wewe unajua tamani. Ama sio wewe?
Kwanza wewe unakuanga anti-rada mbaya sana.
Anti mimi siwezi kuwa anti ya mtu.
Wallahi.
Kama ni rada, wacha nikuwe anko yake, ankorada. Omari ankorada wa Ankara.
Wewe kwanza hata hujui hata kubonga. Yaani unabonga tu yani.
Kwani sasa inapiga nduru?
Hata siku zombo tu.
Ah?
Hujui hizo vitu nasema. Kwanza wewe Flo kwa wapi yani niwekee chai nikunywe?
Ah, Flo, huyu Flo ni kama kazi yake hapa imeisha. Sioni kama hiyo nitamfuta kazi.
Unataka kummaliza kazi?
Sasa hajafika tufanye aje?
Flo ukimvuta kazi, kazi yako unarudi Nyamira Express. Unarudi Nyamira. Huyo ndio mwenye anakuletea customer kwa hii biashara.
Hivyo mmesema Flo ni mbaki mimi.
Wachana Flo.
Mapenda chenye mnaona.
Napofanya hivi. Make sure umenipanga.
Aya sawa.
Nipange pesa yangu.
Aya rudi kazi ya.
Sawa.
Enda kazi na uache kuja hapa bwana. Kwa sivi. Okay. Nini mbaya ndugu ya? Oh. Watchman ya chandikire oyaye. Echandika egeso dime era. Kari. Watchman ya chandikire.
Bosi yangu.
Wana mpotevu.
Niaje bosi?
Hii mara ngapi tumeongea mimi siiti bosi? Mimi naitwa Omari. Ni saa ngapi unaingia kazi?
Sawa Omari, lakini ona mi wale aki sijui nini ilifanyika. Lakini kesho mapema hivi ngware utashangaa.
You know sometimes I wonder. Mtu anakuja ananyenyekea anakuomba kazi, oh nitakuwa employee mzuri. Alafu mtu anapatiwa kazi, anaanza kuifanya vile yeye anataka. Eh? You know I've been watching you since you joined us. Si kazi tu unaifanya single upande upande masaraka hata tu hivyo.
Guys, sasa aje?
Yaani unaifanya ni kama hutaki. By the way, niko na kazini yangu mbona amesumbuka huko Nyakemincha. Eh, amesumbuka na anajua kupiga kibarua na ako na heshima kwa kazi. Ni mrefu.
Ako nasi kama mimi.
Ati unasema
Ona cheki bosi. Kesho hivyo venye tumeongea mapema.
nini? Mapema nini?
Si I promise kesho sitachelewa.
Mimi sitaki hiyo maneno yako ya promise na ujue I have my eyes on you, umesikia?
Enjoy the view.
View gani umaiona emanga? Hmm?
Sasa huyo ndo nani?
Emanga hiyo ndio view. Hebu kwanza enda huko uambie ule customer muulize anataka nini.
Tebu shika hii wewe.
Nenda huko na usmile.
Habari ya customer, tukusaidia aje leo?
Shika utanisaidia juu ile kelele iko hapa. Lakini nisaidie hapo chapo, mayai na chai.
Kuna chapo wewe Omar?
Mandazi tu, mandazi tu.
Sasa tufanye aje na anataka chapo?
Si ungekuja mapema upike hiyo chapati.
Hey, mi na wewe tuliagree story ya chapo wapi? Mimi sipikangi chapo, siwezi pika chapo, sijawahi na sitawahi. Kwani wafako?
Hey, funny story actually. Unajua tulitumia wa fare akaenda akaisquander yote kwa sasa ndiye anaendelea kujipanga. In the meantime hakuna mtu wa chapati.
Customer, aki hatuna chapo leo, utakula mandazi?
Ni sawa tu sasa, kama ndio iko nitachukua tu.
Aya sawa. Feel at home, sawa? Nakuja sai.
Ni ngumu sana.
Tebu na wewe ulete mtu wa kupika chapo hapa hivi. Wewe na wewe enda huko ndani ulete mandazi na mayai mbili. Uzi scramble.
Watch the way you talk to me. To us.
Wewe ni nini wewe?
Hmm? Ona angalia your I don't like your tone. Watch the way you talk to me.
I don't like your tone too. Enda ulete mayai scramble huko ndani. Sawa? Enda wacha kuzubaa. Hii. Eka huko ndani. Uzipige nini? Scramble.
Sasa umekuwa mdosi umeanza kuruta orders, unarusa orders, unarusa order vile unajisikia.
Si ukuje uchukue oda basi. Pita uchukue oda.
Usiniongelee. Watch the way you talk to your boss.
Wanaume wa hii kazi mnakuanga na madharau sana.
Na usmile ukiserve client.
Kwani wewe ndo client?
Na hii mayai ndio mmeleta? Si ilikuwa inafaa kuwa scramble.
Wale unaona hofa lako huko ndani. Imagine amezichemsha zote kwa leo. Ndio hii tu.
Wow. Hii ngumu sana hii.
Customer. Ndio hii ya mandazi ya bonus.
Ala, lakini sitalipia.
Aro, Mosoti. Ngayoruku wapi? Nimekuambia mara ngapi nilikuwa nishalipia hiyo mabati, wewe ndio unafaa kwenda kuchukua hiyo mabati kutoka last week. Hatuna miruka kufanya nini? Fanya hivi. Chukua hiyo pikipiki, enda kwa hardware uchukue hizo mabati. Sababu amesema ikifika kesho itabidi nimelipia zingine tena, hizo zingine nilikuwa nishalipia. Wacha ujinga, enda uchukue mabati ya. Enda utige ujinga bana. Ah.
We? Hey, Wakisii. Kumbe ni ukweli mnakasirikaga ya ukweli.
Sio kukasirika, huyu ni kazini yangu, anaitwa Moseti. Nilikuwa nimempatia kazi ya roofing, yeye ameamua, ameacha mafundi kwa boma, ameenda na pikipiki kwa soko kutafuta wasichana.
We shida yako inakuwaga tu siasa, imagine. Wachana na kijana kule Njaro.
Njaro, mimi sijakataa kukula njaro. Unakula njaro baada ya kazi. Si njaro ni baada, unakula njaro baada ya kazi, sio kabla ya kazi. Kwanza kuna siku bwana nilimpatia pesa ya mafundi aende kulipana, niliona masingombwe sijawahi iona.
Aha, uliendaje?
Si alienda akapotea Bosongo town siku nne na pesa ya mafundi.
Hey, we. Na mbona ana sound kama mtu mwenye naweza penda penda?
Huyo mkisikana nyinyi, wewe na yeye msikane mtaharibu. In fact wewe ndio utamharibu by the way.
Ndio nakwambia hiyo wachana nayo. Hiyo haiwezi.
Wewe na Moseti hapana.
Unajua hatuwezi kubali have such expensive politics.
Aha.
Hiyo hatuwezi. Hiyo ni detrimental bwana.
Kuna point mzee, lakini which way is better nikikuuliza?
Mi nataka aje? Kila msee akuje hapa auze sera zake vizuri. Nataka kuwe na clean politics. Clean politics.
We? Ati clean politics. Wao ulisikia wapi?
Unacheki? Sasa sisi tunataka kuwa example ya hiyo clean politics.
Oh. Mnaota mchana.
Cheki hivi. Unaona mshahara yenye hao watu wanalipwa na pesa yenye wana kampenia nazo. Wewe uone hapo kuna tofauti. Unaona zikibalance kweli? Ina balance. Wanaosha watu.
Unajua nini? Imagine mko na point. Mko na point kabisa. But this is Kanairo. Kuoshwa ni constant. Yani lazima uoshwe bro.
Nasema mosho moja clean.
One time.
Hey.
Sasa leo niwasaidiaje?
Leo mimi nipatie chapati na supu ya matumbo.
Hatuna chapati. Utakula ugali?
Hiyo ugali niwekee.
Aya. Na wewe?
Kuna ugali maini?
Yeah.
Na mimi nilete hiyo.
Mboga?
Kama kuna kabo tupatupa hapo juu.
Kabo tena.
Na wewe?
Sukuma wiki.
Umeamua kusukuma wiki?
Acha sukuma wiki. Acha kwa nguvu.
Wewe unakula nini? Mboga gani?
Sukuma wiki.
Sukuma wiki. Nice. Haya, sawa sawa. Kitu ya kukunywa?
Leo. Hiyo zile.
Haya.
Vitu kukunywe.
Wewe leta maji hapo ndani.
Unajua vile hakuna chapati, nikiangalia naona watu wamenuna sana na sikuwa nataka wanune. Nilikuwa nauliza kama hiyo docket ya chapati unaweza changamka nikuongeze kama tuseme shilingi 200 hivi. 200 huwezi pata.
Omari.
Yeah.
Omari.
Oh.
Wewe unanionanga mjinga, si ndio?
Sijasema hivyo.
Nilikwambia sipiki chapati. Omari, narudia tena. Sipiki chapati.
Ndio maana kuolewa itakuwa ngumu.
We. Unajua kwanza mwanaume wa mwisho mwenye aliniambia nipike chapati mimi nilimalizana naye we.
Ulimalizana naye na bado hujajua kupika chapati.
Juzi na interest.
Sawa, 250 basi. Wacha niweke 10. 250. 250 huwezi okota kwa njia.
Ona. Sikia. Mimi sitaki kujiaibisha, sawa? Niko na trauma. Omari, niko na trauma.
Kwani nini ilitendeka? Kulienda aje?
Mimi sipendangi kuongeleleanga hiyo story by the way.
Unajua ni sawa, pia mimi sipendi kuongelelea hiyo story, lakini unajua ulichelewa leo na bado hujanieleza kama mdosi wako ulikuwa wapi.
Sawa. Siusikie basi. Kuna uchali fulani like uboy. Alikuwa chali yangu. Tulikuwa tunapendana.
We. Kufa dereva, kufa makanga.
Mapenzi. Kai. Abiria wote.
Potelea pote.
Wote.
Obe.
Mimi nakwambia mimi mpaka nilikuwa nimepelekwa kwa wazazi.
Hivyo wewe umeolewa? Matendo kubali? Hivyo umeolewa?
Unakuanga na kierere wewe. Sasa angeonea hizi wapi? Bado sijaolewa lakini hivi ilikuwa imebaki hivi kidogo. Mimi bibi ya mtu.
Na let me guess, hiyo mdomo yako ndio ilikuwa pia, si ndio? Yes kwa kitu kingine ndio mdomo.
Utajiambia hii story.
Ah, pole pole, story ni yako. Please madam, carry on. Carry on.
Aya. So kuna time mother-in-law amekuja. Akanipata kejani. Mimi, hey, kai, kijana alikuwa anafanya na feel like.
Ome. Butterfly, butterfly.
Wacha tu. Guy kidogo zigeuke mende.
Gesukari, gesukari.
So mimi nikamuuliza mother-in-law unataka kukula nini?
Mwanamke bomba.
Akasema chapo na ndengu.
Kusha.
We? Mimi nikajifanya good girl. Nikaingia kitchen, nikapepeta jiko.
Jambo la busara.
Nikakanda unga. We jua hata hakuna mtu ashaniambia ati sijui hizo chapo, sijui lazima uache hiyo unga ikaekae, sijui hizo chapo zikuwe round.
Si ndio, sio pancake?
Si uache kierere.
Pole pole pole.
Mimi si nikafanya kenye nilifanya, nikakanda vitu zangu hapo. Wa? Kitu ilifuata mazinga umbu yake.
Masinga umbwe gani tena?
Yaani sijui, yani nilipika kwa vitu za black, guy yake zinakaa sijui mapya kitu. Unacheka nini?
Pole nini?
Zinakaa moe baki yake. Wa, hata hakuniangalia.
Sasa.
Yaani alikuwa tu anaangalia hivi kando, anaangalia chini, hata hawezi niangalia.
Alafu mzee akasema aje?
Wewe unaongelea mzee. Wewe unadhani hata nilipigiwa simu tena? Oh, na nakwambia nikipigiwa simu mpaka saa hii iko on Omari, lakini nikipiga hawashiki.
Lakini unajua story yako sijui kwa inakaa kama story nimewahi sikia tena ingine. Kuna unajua hii story inakaa ni kama nimewahi sikia tena.
Stories hufanana Omari.
Kuna huyu kijana wanakuanga na tinga tinga hapa. Huyu kijana anaitwa Kevin, huyu masikio chepe. Huyu mwenyewe akifanya hivi anaweza
Omari, uko na kierere mingi, unapenda kujiambia. Baki hata hapo unakuja.
Sasa unanikasirikia mimi ndio nilikata usio yako.
Ah.
Lakini hadi sawa asipike chapati. Bali ya chef. Kila kitu iko sawa, umepika. Nilikuwa tuna requesting hapo hizo vitu zenye umepika, kama unaweza ongeza, unafikiri unaweza ongeza chapati? Uwezi.
Wacha tu nichikate.